Karibu JTFX. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako. Pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, angalia link kwa description then join kwa ajili ya motivation. Hapa nitakuonyesha jinsi ya kuweka stop loss pamoja na take profit. Nitatumia MetaTrader 5 na utafuata hatua hizi kwenye MetaTrader 4. Sasa ikiwa nimeshakwisha kufanya uchambuzi wa soko, nataka niweze kubuy. Nimeshafanya uchambuzi wa soko, lakini wewe utafanya uchambuzi wa soko. Kwa hiyo nitakuja hapa kubonyeza buy. Okay, nitabonyeza hiyo buy kama ulivyokwisha kuona hapa. Hapa nimebonyeza button ya kubuy. Okay, labda niongeze tena order nyingine. Then baada ya kuweza kubonyeza hii button ya kubuy, nitakuja hapa kwa chini walipoandika trade. Nikibonyeza hapo walipoandika trade, nitaziona order zangu hizi. Nitaona kuna hiyo order 0.22, nitaona na hiyo order 0.18. Maanisha hapa nina order mbili kama unavyoona hapo. Sasa nataka niweze kuweka stop loss pamoja na take profit. Sasa nitawekaje stop loss pamoja na take profit? Kumbuka hii ni dakika ngapi? 15. Nimeplace kwenye dakika 15. Kwa hiyo mimi nitaweka hii stop loss. Stop loss naweka kwa upande wa chini. Kwa hiyo nitakuja kwa MetaTrader 5 hapa kuchukua hii pointer hii hapa kama unavyoiona hapa. Nitachukua hii pointer then nitakuja kuweka hii stop loss. Hii stop loss nitaweka labda hapa. As you see, nitaweka kwa nyuma hapa. Na hii stop loss nimeiweka hapa ni kwa sababu kwa hapa kuna hii support ambayo imeonekana hapa. Kwa hiyo nitaweka hapa. Lakini hii stop loss utaweza kukaa unaiweka kwa kuangalia support, au unaweza ukaiweka kutokana na mtaji wako. Na maana kama hapa maybe gap la kutoka hapa mpaka hapa huenda likanigharimu labda dola 1 point something. Kwa hiyo sio case. Kwa hiyo baada ya kuweza kuchukua hii pointer then unasoma namba ya huku hapa. Namba huku mwishoni. Namba huku mwishoni hapa inasoma ni 2.01359. Ina maana ni 201,359. Nitaweka decimal hapa, ninaishika tu zinaenda kuandika kule. 201,359. Then ukija hapa lipo hapa pa order, unakuja kuichagua hii sehemu ambayo unataka kuweka stop loss. Labda ni hii hapa order ya kwanza. Unaiminya hii order yako ambayo unataka kuweka stop loss, then unakuja hapa bonyeza ilipoandika modify position. Unaona hii umeandika SR ni stop loss. Kwa hiyo utakuja hapa kuiandika ile namba 201,359. Baada ya kuiandika hii namba, utakuja kubonyeza hapa walipoandika modify, then itakuwa done. Kwa baada hapo utaiona hii stop loss yako hii hapa kama unavyoona hii hapa, ambapo imegharimu dola 1.3 kama unavyoona hapa. Sasa hii ni stop loss. Okay, double tap hapo utaona hii hapa imegharimu dola 1.3. Unaweza ukaisogeza hivi ukaona hapa dola 1.1, ukaisogeza nyuma utaiona 1.8. MetaTrader 5 ina baada ya kuweka stop loss take profit, ukiminya inakuonyesha ni ngapi. Kwa hiyo hapo utakuwa umerisk dola 1.3 kama itashuka chini kuja kugusa mstari. Sasa nikuonyeshe jinsi ya kuweka take profit. Take profit unaiweka hivi, unakuja kubonyeza kwenye hii pointer kama ulivyoiona hapa. Bonyeza hii pointer, then unakuja kuweka hii take profit yako kwa upande wa juu. Then mimi niweka hapa kwa sababu na resistance hapa. Kwa hiyo nasoma namba ya huku. Namba ya huku ni 202.01904. Kwa hiyo nitaweka hapa 201,904. 201,904. Kuja hapa then sasa baada ya kuiminya, yani ukija hapa unaandika trade, unakuja hapa kufungua oda yako, unaiminya oda yako, unaiminya. Ukiminya hivi itatokea modify position, unabonyeza modify position. Kwa ni ngapi hivi?
Hapa ilikuwa ni 201,904. Kwa hiyo utaiminya hii 201,904. Then baada ya kuandika hii namba hapa utaandika, utabonyeza modify. Kwa kubonyeza modify, ukija kuangalia hapa take profit yako line ni hii hapa, umejiweka hapa. Okay, gusa huu mstari tuonyeshe take profit yetu hapa, ina maana hii trade itatupa dola 2.2. Kwa hiyo as you see hapa. Kwa hiyo hapa tumeweka stop loss pamoja na take profit, na hivi ndivyo tunavyoweka. Unaweza kuweka kuangalia hizi line za support pamoja na resistance au kulingana na bajeti yako. Umeona? Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuweka stop loss pamoja na take profit. Pia nikukumbushe kitu kimoja, ina maana kama una pair zaidi una order zaidi ya moja, kumbuka hapo uliweka take profit na stop loss kwa order hii hapa. Kwa hiyo order hii ya pili na yenyewe utakuja kuiminya, then utaanza kujaza hapa stop loss pamoja na take profit. Sasa usipate shida, unakuja kwenye order ya kwanza hapa unabonyeza modify, then una copy hii stop loss, then unakuja kwenye order ya pili hapa unaminya, then unabonyeza modify position, unakuja unaweka hapa kwenye stop loss as you see, unabonyeza modify. Okay, hapo tayari. Then unakuja tena kwenye hii ya pili, unachukua data za kwenye hii ya kwanza unaicopy hii. Kama una order 10, hakikisha order zote umeziwekea stop loss. Kwa unakuja hapa unabonyeza hapa unaandika modify, then unaweka una upande wa TP unaweka hiyo as you see, then unabonyeza modify kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa utakuwa umeweka stop loss and take profit kwa order zote mbili. Lazima uwekee hata kama uko na order nyingi. Kwa ni